Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, napenda nitumie fursa hii. Mnajua kwamba dua ni silaha, na maneno haya sio ya kwangu, bali ni ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, unaposikia jina la Mtume basi lazima umswalie Mtume, useme Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtu bahili ni yule ambaye anasikia jina la Mtume afu amswalie. Kwa hiyo kama hujamswalia Mtume, ukisikia anamtaja jina Bwana Mtume basi mswalie Mtume, sema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, utafungua mambo yako na kheri yako. Sasa nataka niwaelezeni dua hii. Dua ni silaha, ni silaha, lakini sio ya kutumia ovyo, sio ya kutumia ovyo, kwa sababu wako baadhi ya watu wana hasira sana, na anaweza kaitumia dua hii ikawa ni sababu ya kuleta maafa makubwa sana. Dua ni silaha, na dua ni kinga, na dua pia ni sehemu ya tiba na ni sehemu ya ponyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dua imetoka kwa mjukuu wa Mtume Muhammad ambaye anaitwa Al-Imamu Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Unajua katika dua hizi zipo dua nyingi sana. Kuna baadhi ya dua ambazo mimi wanapenda sana hizi dua kuzifuatilia zimetokea wapi. Unaposikia dua fulani au unaposikia kuna dua fulani, mimi napenda sana kufuatilia hizi dua zimetokea kwa nani. Huwa nagundua kuna dua ambazo ni dua ambazo tunazipata labda kutoka kwa shekhe fulani, au kuna mtu mzito walii wa Mwenyezi Mungu alifundisha dua fulani, au dua hii imetoka kwa mtume, labda Nabiullahi Yunus alisoma dua fulani, Nabiullahi Zakaria alisoma dua fulani, Nabii Muhammad alisoma dua fulani, au sahaba fulani, vitu kama hivyo. Lakini ninapokuta mara nyingi mimi binafsi dua inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na nikakuta dua ambayo inatoka kwa wajukuu zake Bwana Mtume au mtoto wake wa kike yule Fatima Zahra, hizo dua huwa nazitilia umuhimu mkubwa sana, kwa sababu hakuna watu ambao walikuwa wanajua kuongea na Mungu zaidi ya hawa watu. Wako watu wengi wanaongea na Mwenyezi Mungu, lakini watu ambao walikuwa wanajua maneno ya kumtamkia Mwenyezi Mungu, maneno ya kuongea na Mungu. Unajua hata katika maisha ya dunia wako watu ambao huwa wanachaguliwa wazungumze sehemu fulani kwa sababu wana maneno ambayo ya kutumia pale, ambayo yale maneno yakitumika basi yanamaliza kila kitu. Utaona kwamba hata katika mambo ya serikali utaona kuna jambo fulani, utaambiwa msemaji ni fulani. Kwa nini achaguliwi kila mtu? Kuna mtu maalum ambaye anajua huyu ana maneno yake, akiyasema basi amemaliza kila kitu. Sasa hawa wajukuu wa Mtume hawa sisi tumeghafilika nao sana, lakini walikuwa na dua kubwa sana. Walikuwa na dua, wana dua za hatari sana, kwa sababu maneno yao ya kumtamkia Mwenyezi Mungu alikuwa ni maneno ambayo ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu, maneno ya kiucha Mungu sana, kwa sababu wenyewe walikuwa ni wacha Mungu sana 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 sana. Walikuwa ni wacha Mungu sana. Walikuwa ni wacha Mungu sana. Watu wa nyumba ya Bwana Mtume walikuwa ni wacha Mungu sana. Sasa nisiendelee zaidi hapo kuleta historia nyingi, lakini siku moja kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na jirani yake, anamletea mitihani, anamletea matatizo, fitina zimekuwa nyingi, kelele zimekuwa nyingi, yule bwana mpaka akawa anapata matatizo mengi sana kupitia kwa jirani yake. Akaenda kwa Saidina Hassan bin Ali ambaye ni mjukuu wa Mtume, akamwambia bwana, mimi nina jambo fulani liko hivi la hivi. Saidina Hassan bin Ali akampa dua. Of course nafikiri kwamba kipindi kile aliona kwamba afanye hivyo, maana maimamu wana njia nyingi sana, watu wa nyumba Mtume wana njia nyingi sana za kumaliza matatizo. Nafikiri yeye Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba ampe dua hiyo. Alipompa dua ile akamwambia baada ya swala magharibi isome hiyo dua. Nafikiri swala magharibi au isha, isome hiyo dua.
Akamwambia swali rakaa mbili, ukishaswali rakaa mbili soma hiyo dua. Yule bwana akafanya vile, baada ya swala magharibi akasoma ile dua. Kilichokuja kutokea, haikufika saa 6 usiku, wakasikia vilio, watu wanalia nje, watu wanalia kweli kweli, watu wanalia kweli kweli. Anatoka nje kwenda pale kuangalia jirani yake amekufa. Sasa hii dua sio kwamba ni ya kuua, kwamba hii dua mimi naitoa kwa maana watu wasome ili waue watu. Hapana. Yule hakuna katika haya maneno, hakuna maneno yoyote ambayo yanaashiria kuua mtu katika haya maneno ya hiyo dua, ila yana majina matukufu mazito sana. Yana maneno, ni maneno mazito sana yani unajua hizi dua uwe na maneno mazito ya kumlilia Mwenyezi Mungu, na ni fupi, ni fupi sana hiyo dua. Umeona? Ni fupi sana hiyo dua. Basi alipoisoma hiyo dua yakatokea hayo. Sasa mimi nakwambia wewe mwenzangu ambao una shida, kuna mtu anakusumbua kazini, fitina zimejaa, hukai kwa raha, wachawi wanakuzingira, wachawi wanakufuatilia, watu wabaya wanakufuatilia, watu hawakuacha hata uheme, wako na wewe kila wakati kuhakikisha kwamba maisha yako yanafeli, unakupiga mikosi nuksi. Wallahi, fanya hizi dua, fanya hiyo dua, utaona majibu. Usikusudie mtu afe, lakini ukiifanya hiyo dua, ndugu yangu, kitachotokea wewe mwachie Mwenyezi Mungu. Hukukitaka wewe hicho kitokee, wewe umemlalamikia Mwenyezi Mungu, na kinachomtokea yeye hukumwombea yeye, wewe umeomba Mwenyezi Mungu akunusuru dhidi ya huyo adui, basi Mwenyezi Mungu atajua kwamba yeye afanyeje, amkate, amwache, amfanyeje, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Ukihitaji dua hii nitafute 0688 35 81 73 au namba ya Tigo 0658 31 79 74. Zote ziko WhatsApp na zote zinapatikana kawaida na kwenye akaunti hapo zipo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.